Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, karibuni katika Dominika hii ya 6 ya Pasaka, na kupitia masomo yetu ya leo Bwana wetu Yesu Kristo anatufariji, anatupatia matumaini, anatuambia siwaachi ninyi yatima, naja kwenu. Na kupitia ibada hii anakuja kudhihirisha uwepo wake. Anakuja kwetu kutupatia matumaini na faraja katika mahangaiko yetu, katika huzuni zetu. Na yeye anatuambia kwamba atakuja kuishi pamoja na sisi. Tumombe Mungu katika ibada yetu, Mungu atujalie kumtambua yeye katika maisha ya kila siku na kusikia uwepo wake na kuendelea kumtumaini yeye. Pamoja na nia hiyo, nia za misa hii ni kuliombea kanisa, Baba Mtakatifu katika utume wake, kuliombea taifa letu huruma ya Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, kuomba huruma ya Mungu atuepushe na maambukizi ya virusi vya korona, kumshukuru Mungu kwa mema yote aliyomjalia binti yake Rose kwa kumepusha na ajali na kuomba ulinzi katika kazi yake. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa neema na baraka anazowatendea watoto wake katika maisha. Kumshukuru Mungu kwa binti yake Juliet na Eric kufunga ndoa salama na kumwombea upendo na amani katika maisha yao. Familia inamshukuru Mungu kwa mambo anayowatendea. Kumshukuru Mungu kwa Father Assis kutimiza miaka 11 ya upadrisho na kumwomba amjalie afya ya roho na mwili katika utume wake. Tuwaombe marehemu wetu. Marehemu Dr. Deogratias Chacha Itangare, Athanas Itangare, Teresa Nyawasha Itangare na Agustin Itangare. Ombe kwa ajili ya marehemu Profesa Valerian Kimati, Enrico Bogi, Aurelia Daudi, Daudi Bogi, Deogratias Sebastian, Christina Mdami, Justin Omari, Florence Mwakitosi, Clemens Mwakitosi, Bernard Mwakitosi, Honorina Bernard Mwakitosi, Ya Katilo, Rose Matunda, Felix Profile, Ana Teresia Maria Matunda na marehemu wote wa ukoo wa Matunda. Kwa ajili ya marehemu Casimiro Mendonça, Dr. Lawrence Gama, Victoria, Winfrida, Emmanuel Adam Gama, Domina Nyoni na marehemu wote wa Gama, Peter Shirima, Magdalena Shirima, Magdalena Theopista, Marcel Salema, Maria Salema, Anastasia Daniel, Eveta Marcel, Padre Pantaleo Shayo, Padre Baltazari Salema na Padre Andrew Mekibindu, Scholastica Mwinyombela, Felix Misano, Joseph Mchumbuzi, Joseph Banula na Mary Matthew. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mno. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira Maria,
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu walioridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza. Tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Yesu Kristo, mwana pekee, Ee Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amen. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, utuwezeshe kuadhimisha kwa bidii siku hizi za furaha tunazozitumia kwa heshima ya Bwana aliyefufuka, na hayo tunayo yakumbuka sasa tuyazingatie daima kwa matendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 8, aya ya 5 hadi ya 8 na aya ya 14 hadi ya 17. Filipo alitelemka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohane, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake. Mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Nchi yote itakusujudia na kukuimbia, naam, italiimbia jina lako. Njooni yatazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo aatendayo wanadamu. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu. Huko ndiko tulikomfurahia, atawala kwa uweza wake milele. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote. Njooni sikieni, ninyi nyote mnaomcha Mungu, Naam, nitayatangaza aliyonitendea koo yangu, na ahimidiwe Mungu aliyeyakataa maombi yangu, wala kuniondolea fadhili zake. Mpigie Mungu kelele za shangwe nchi yote.
Somo la waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 18. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, haleluya. Yesu alisema, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohana.
Utukufu kwako ee Bwana.
Yesu aliwaambia wafuasi wake, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba yangu, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnanitambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali nyinyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile nyinyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ni ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni juma la sita la Pasaka, Na kama mkiangalia Injili za juma la 5 na juma la 4, utagundua kwamba Yesu Kristo amekuwa akiongea na wanafunzi wake kama vile baba anavyoongea na watoto wake wakati anajua kwamba saa zake za kuwaacha zimefika. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa anaongea kama njia ya kuwapatia wosia. Kwa hivyo leo anaongea, anawaambia kwamba mtu akinipenda atazishika amri zangu. Na amri za Mungu daima zote zinaelekea katika upendo, kwa sababu tunajua kwamba amri za Mungu zile 10 zimejumlishwa na amri mbili kuu, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Zile 5 za mwanzo zinaongea hasa uhusiano wako na Mungu, na zile 5 za mwisho zinaongea hasa kuhusu uhusiano wako na jirani yako. Waisraeli wanaziita kutumia neno Shema. Kwa hivyo tunaona kwamba amri za Mungu zote kwetu ni upendo. Na baba mmoja wa kanisa alisema kwamba sisi hatushiki amri za Mungu kwa sababu tunaogopa kwenda motoni, ama hatushiki amri za Mungu kwa sababu tunatarajia zawadi fulani, ama hatushiki amri za Mungu ili tusitende dhambi, ama hatusaidii maskini ili Mungu atupe zawadi fulani, bali tunashika amri za Mungu kwa sababu kwanza ni nzuri, na pili zinatufanya sisi kuwa wazuri, lakini hasa kuzishika kama Kristo anavyosema ni kumpenda Mungu. Kwa nini Mungu anasema kwamba mkishika amri zangu mtanipenda? Kwa sababu amri za Mungu daima zinatusaidia sisi ili tusife kiroho. Sababu unagundua kwamba unapotenda dhambi, hata kama wewe ni mtu unapumua, ni mzima, wacheka, lakini ndani dhambi ina uwezo wa kuua roho yako. Na mtu ambaye roho yake imeuliwa na dhambi, utaona kwamba matendo yake yanakuwa pia tofauti na matendo ya mtu ambaye roho yake ina uzima kwa sababu ya kuzitii amri za Mungu. Mtu ambaye roho yake imekufa anaambatana na mienendo ambayo mara nyingi utapata ni mtu mwenye kiburi, ni mtu asiyojali, mtu asiyojali familia, mtu asiyeheshimu uhusiano wake na mke wake, hata kwamba na wasichana wengine nje, mtu ambaye ni mlevi daima ashughuliki familia yake, si mtu rahisi kuomba msamaha ama kushuka, kila saa anatukana, anakasirika. Unajua kwamba huyu mtu ni mtu mfu ambao licha ya kuwa anaongea na wewe, lakini ndani roho yake imekufa kwa sababu ya dhambi. Ndio maana Mungu anatuambia kwamba tukipenda amri zake, yeye atatupenda. Na unajua kwamba asili ya Mungu ni upendo. Ndio maana ametutumia Yesu Kristo ili aje atuokoe. Kwa hivyo wana wa Israeli katika hizi amri 10 za Mungu, wao hawaziiti amri, kwa sababu mtu ambaye anakupenda hakupatii amri, anakupatia wosia, anakupatia maelekezo, anakupatia neno ambalo linakupa uzima. Daima ukifuata maelekezo ya wazazi wako, mara nyingi unapata kwamba unaishi maisha ya mafanikio, unaishi maisha ya furaha. Usipofuata maelekezo ya wazazi wako, daima unaishi maisha ya chuki, maisha ya matatizo. Kwa hivyo Waisraeli mara nyingi hizi ambao sisi tunaita amri 10 za Mungu, wao wanaita maneno 10 ya uzima. Manake ukiatii, roho yako haitakufa, utakuwa mzima. Na kwa sababu hiyo hizi amri 10 za Mungu ambazo tunaita amri, maneno 10 ya uzima, Wao hawayatii maneno 10 ya uzima, wanayapenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanawafanya wanaishi, yanawafanya wanakuwa na uhusiano mmoja na Mungu. Kwa sababu kitu ambacho kama kitu ni amri, amri inakupa wewe uhuru wa kufanya chochote. Kwanza unaweza kuitii ile amri ama usiitii, ama unaweza kuikunja. Wengine wanasema kwamba sisi hatukuvunja amri, lakini tuliikunja. Kwa hivyo amri ni kitu ambacho kinakuweka wewe mbele ya uhuru, lakini neno la uzima halikupatii uhuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu usipolitii utakufa. Mimi nilipokuja hapa Dar es Salaam miaka 10 iliyokwisha, hii barabara ya Mwenge hapa zamani ilikuwa tu ni laini 3 peke yake, kulingana na rush unasema kwamba ikiwa asubuhi laini 2 zinaenda mjini, moja inakuja hapa. Ikiwa jioni laini 2 zinakuja. Kwa hivyo ilikuwa laini 3. Lakini juzi nilipopita nilipata kwamba sasa zitakuwa laini karibu 7 kama sio 8. Sasa kama kuna mama ana mtoto kwa mfano, anaishi upande wa huko wa barabara na duka liko upande wa pili wa barabara, na sasa barabara ni laini karibu 7, sio 3 tena kama zamani. Na mwambie mtoto wake kwamba ukitaka kwenda kununua kitu kuvuka barabara, kwa sababu laini ni nyingi sasa hizi, magari ni mengi, usivuke peke yako. Kama mimi sipo, tafuta mtu akuvukishe, manake usivuka peke yako utakufa. Kwa hivyo yule mtoto, yale maneno ya mamake akiyatii kama amri, aweza amua siku moja avuke peke yake ama afanye chochote bila kutii na atakufa. Sababu sasa magari itakuwa mengi, kuna magari ya mwendo kasi, magari ya kawaida na ni kubwa. Kwa hivyo akichukua yale maneno ya mamake kama amri, atakuwa yuko huru kutii ama kutotii. Lakini akichukua maneno ya mamake kama maneno ya uzima ambayo akiyatii atakuwa mzima, kwa sababu daima atatafuta mtu amfikishe, atakuwa hai. Na hivyo ndio Waisraeli wanapochukulia yale ambayo tunaita amri 10 za Mungu. Wao wanasema ni maneno 10 ya uzima ambayo wakiyatii, kwa mfano zile amri 6 za kwenda mbele: utaiba, utamwibia mwenzako, utatamani mali ya mwenzako, utazini na mtu ambaye si mke wako. Unaona kwamba mara nyingi hautafanya chochote kumdhuru yule mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa wampenda. Wampenda kwa sababu gani? Kwa sababu ni sura na mfano wa Mungu. Na ukiangalia katika Injili ya leo ni mara ngapi imetumia neno kupenda limerudiwa? Kwa sababu Injili ya leo ni kama mistari 6 ama 7, lakini kupenda imerudiwa kama mara 6. Kuna mahali imeandikwa kwamba mkinipenda, anipendaye atanipenda, tutampenda. Kwa hivyo kupenda kwa Mungu ni kitu cha msingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hivyo ili kupenda mtu lazima uwe na wema kwa yule mtu. Ili kumpenda lazima uwe na wema kwake, lazima uwe unataka mazuri kutoka kwake. Kwa hivyo upendo pia ili kuutimiza una masharti. Kwa mfano, mtu anayependa anahitaji kuwa na nidhamu. Upendo bila nidhamu sio upendo. Na nidhamu ni kufanya nini? Nidhamu ni kufanya kitu ambacho ni kigumu, lakini kwa sababu ni kizuri unakifanya. Hiyo ni nidhamu. Kitu ambacho ni kigumu mara nyingi pia hakiwezekani, lakini kwa sababu ni kizuri kufanya unakifanya. Mimi natumia hii sana kwa sababu ya madada zetu, hasa karne hii. Zamani wazazi wetu walikuwa wanaishi kwa usafi bila kutenda tendo la ndoa nje ya ndoa mpaka kuoana. Saizi haiwezekani. Kwanza wanasema ni ushamba. Pili, wanatumia kama kigezo cha kufanya nini? Anasema mvulana wako usipolala naye atakuacha. Kwa hivyo watumia kama kigezo kumshika, maana usipolala naye atakuacha ndio kwa mwingine. Kwa hivyo ule upendo wako wewe na ule mpenzi wako hauna nidhamu, kwa sababu hayuko tayari kungoja, ambao ni ngumu kweli. Kutofanya tendo la ndoa kabla ya ndoa mpaka muoane, sasa ni ngumu. Sababu Tendo la ndoa sasa limekuwa kama kitu cha kawaida, lakini ni sawa. Utaona kwamba mvulana akiwa tayari kukungoja mpaka muoane miezi 5, 6, 7, wakati wewe ni mjamzito atangoja mpaka ujifungue, sababu ujauzito ni miezi 9. Lakini kama hujamzoesha kungoja, kama hakukungoja wakati mlipokuwa mko katika uchumba, ukiwa mjamzito atakungoja. Tunaona miezi 9 ngoja, haiwezekani. Huyo wewe wakati unabeba ujauzito wako, yeye bado endelea na maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekosa nidhamu. Upendo unahitaji nidhamu, kama vile upendo unahitaji uvumilivu. Mtu ambaye anakupenda yuko tayari kuvumilia, kungoja. Ukiona kwamba mtu ati yakupenda ashakununulia gari, ashakununulia nyumba, hamjaoana ashakununulia kitu fulani, yani yaharakishe ule upendo ile akutumie. Mwambia ngoja, kama wanipenda twende polepole, rudishe kwa wazazi wangu, rudishe kwa mtu fulani. Kwa sababu upendo bila uvumilivu mtakuwa kama matumiana, mtakuwa kama vyombo, na mkitumiana matatizo yake huja baada ya mkishafunga ndoa. Leo naongea hasa kuhusu Jumapili kusha kidogo, naongea kuhusu wazee na mambo ya jumuiya, sababu wazee wengi hawaendi jumuiya bila shaka. Leo naongea kuhusu madada, kwa sababu mambo ya utandawazi wengi, usafi ni kitu kama cha zamani, kama ushamba. Lakini hapa Mungu asema ukinipenda utazishika amri zangu, na ndio moja ya hiyo amri yake, kungoja mpaka uoane, kuvumilia. Upendo pia wahitaji busara. Mtu mwenye busara sio mtu anaongozwa na hisia, ni mtu anaongozwa na akili na lengo, kwa sababu hisia zina uwezekano wa kubadilika. Leo kwa furaha, kesho uchungu, kesho. Lakini ukienda na kwa sababu kama mume wako utamfuata ukiwa na akili na lengo kwamba tufunge ndoa, ukienda na hisia atakuchezea, atakupa gari, nyumba, kila kitu ila nayo. Lakini ukiwa una lengo na una akili na unajua kwa sababu gani unaingia katika uhusiano, atangoja. Kwa hivyo upendo unahitaji kuwa na busara, lakini pia upendo pia unahitaji unyenyekevu. Lazima muwe tayari kunyenyekeana. Unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Ukimkosea mwenzako lazima uwe tayari kunyenyekea na kuomba msamaha. Kuna watu ambao hapa hawawezi kuomba msamaha kwa sababu ya kiburi. Kila akifanya kosa ana sababu, kila akifanya kosa ana sababu, lakini hawezi kubali kwamba basi hapa nimekosa naomba msamaha. Unaona kwamba yule anakupenda, lakini ukiona kama mvulana wako aombi msamaha, yani kila sehemu washindana, ujue mkishaoana itakuwa kazi kweli. Lakini kuna kwamba mtu ambaye ana uvumilivu, ana unyenyekevu, akikosea anakuomba msamaha bila kujitetea, basi ujue kwamba hapo uhusiano wako unaenda katika njia nzuri, kwa sababu Kristu mwenyewe alishuka kwa ajili yetu, aliacha ule Mungu wake na kuchukua mwili wa binadamu ili kuja kutuokoa. Alionyesha unyenyekevu fulani. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, basi lazima uwe na unyenyekevu kama Kristo. Lakini pia upendo pia unahitaji kuwa jasiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama mvulana wako ukiona kwamba atakutumia, kama kweli ya kupenda, lazima uwe na ujasiri wa kusema hapana kwa kitu ambacho ni kinyume na maadili na misimamo yako. Ukiwa una huo ujasiri kwamba acha leo nilale naye ili niwe safe asije akaniacha, basi ujue akishakuoa pia atakuacha. Ndio maana ona kwa hii karne ya saizi kuna matatizo makubwa ya wanaume kuchipuka kila mahali, huwa anachipuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika uhusiano haukuwa jasiri kumkatalia, kumwambia ngoja mpaka tufunge ndoa, ngoja mpaka tuone wazazi, ngoja mpaka tuone mafundisho. Yeye akitaka mwalala, akitaka mwalala. Kwa hivyo ule ujasiri atakana uwe nao ili kumfundisha kungoja. Kwa hivyo katika somo la pili linatueleza jinsi gani tunaweza kutekeleza haya ya upendo, jinsi gani tunaweza kuvumilia, kuwa na imani ya upendo, kuwa na ujasiri. Somo la pili linatudokeza kitu cha kwanza ambacho tunaweza kufanya sisi ni kuwa tayari kuishi ukweli wa neno la Mungu ndani yetu. Nasema kwamba neno la Mungu ni kama upanga, linakata na linaponyesha. Kwa hivyo wakati linakwambia ukweli neno la Mungu kwamba hapo umeanguka, lazima uwe tayari kulipokea na kukubali ili upate kupona. Kweli waweza kuwa sasa waanguka, lakini leo hii, kuanzia leo unaweza kustopisha. Unaweza kumwambia yule mvulana wako, sasa nimeona kwamba kuanzia leo tuishi ukweli, sababu hivi tuishi uongo, tudanganyana. Tuishi ukweli kuanzia leo mpaka tuoane. Na kama yakupenda kweli atangoja, kama hakupendi atatoka mbio kama umeme. Na tujue kwamba huyu alikuwa anipendi, kwa sababu nasema kwamba mtu ambaye anakupenda daima atakuwa tayari kungoja. Na hata kama kwa mfano unaweza kumwambia leo leo akasirike, lakini baada ya mwezi kama anakupenda atarudi. Kwa hivyo lazima uwe tayari kuishi neno la Mungu katika ukweli. Uwe tayari kulichukua neno la Mungu na kulifanya tendo lipate kuishi ndani yako. Mungu anapokuambia kwamba usizini, kwa sababu ukizini utakufa, usizini kweli, kwa sababu ukizini utakufa. Utakuwa mwili watembea lakini roho imekufa. Ndio maana katika kitabu kinasema kwamba usimwogope shetani ambaye aweza kuua tu mwili wako, bali muogope Mungu ambaye aweza kuua mwili na roho. Si tumuogopi Mungu ambaye aweza kuua mwili na tuogopa shetani peke yake. Kwa hivyo kwamba lazima uwe jasiri ya kupokea, lakini hasa neno la Mungu lipate kuingia na kuishi ndani yako. Ndio maana somo la pili linatuambia kwamba tuwe tayari kujibu lolote, swali lolote ambalo utaulizwa juu ya imani yako. Lakini kujibu kwa njia gani? Sio kwa maneno, kwa tabia yako. Kujibu kwa matendo yako. Mtu akikuona anajua kwamba kweli huyu ni Mkristo. Mtu akikuona anajua kwamba kweli huyu ana imani. Mtu akikuona anajua kwamba huyu kweli ana msimamo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio yeye ambaye anafanya matendo. Kwa sababu haya mambo kwamba ya kuishi katika usafi, hatuwezi kuishi katika usafi kutumia nguvu zetu. Ni ngumu sana. Sababu mambo mengi katika ulimwengu yanatuvuta katika kutoishi katika usafi. Mambo mengi, simu, televisheni, wasichana siku hizi wengine wanavaa vituko, kila kitu kinakuvutia katika mambo. Yaani usipokuwa na msimamo, usipokuwa kwamba Kristo akusindikize, utaanguka mara moja. Ndio maana katika Injili Kristo anatuahidi nini? Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukimpokea Roho Mtakatifu ndani yako utakuwa na uwezo wa kuishi katika. Wewe mwenyewe uwezi, wewe mwenyewe ni mdhaifu. Na mara nyingi Paulo ashasema, mimi lile jambo jema ambalo nataka kulitenda silitendi, lile jambo baya ambalo sitaki kulitenda nalitenda. Kwa nini? Kwa sababu roho yangu imeathirika na dhambi. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa sababu atakuja kunisaidia sasa kutembea pamoja nami ili kuushinda mwili, kuushinda tamaa za mwili. Kwa hivyo tunahitaji Roho Mtakatifu, na hii ni enzi ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni yule ambaye atakuimarisha, ni yule ambaye atakukumbusha wakati unataka kuingia katika kile kitendo ambao ni dhambi, ni yule ambaye atakupa nguvu ya kustahimili. Wewe mwenyewe uwezi kabisa, wewe ni mdhaifu, lakini ukimkubali Roho Mtakatifu ili aingie ndani yako, anaweza kukusaidia wewe ili kuepuka dhambi, kwa sababu shetani ana nguvu kweli. Shetani yeye anaweza kumwingia mtu yeyote, askofu, fadha, shemasi, makatikista, mtu yoyote ukimruhusu, lakini anaweza kukuingia, kwa sababu shetani ana nguvu kuliko sisi tunapofikiria. Nasema hivi kwa sababu kuna parokia moja ambapo kulikuwa kuna Mkristo mmoja ambaye alikuwa padri anampenda sana, Kristo mzuri, mwaminifu. Yeye kila saa akimwona paroko, tumsifu Yesu Kristo, ameweka mikono hivi. Watu kama hao ni watu hatari, kwa sababu anajificha nyuma ya ule uzuri. Kwa hivyo paroko alimwamini kweli, kila siku tumsifu Yesu Kristo. Akamweka katika kamati ya mambo ya hela, akawa hesabu hela, bado akawa bado ni mzuri kwa paroko, yuaja mwaminifu. Paroko mwisho akasema, sasa kwa sababu wewe ni mtu mzuri, Utakuwa hela zikishahesabiwa, wewe ndio utakuwa sasa waniletea mimi nyumbani. Sababu father hawezi enda pale kuhesabu hela na akamati. Sasa kaenda akachukua zile hela, yumpelekea paroko zile hela. Kila siku apeleka paroko. Kumbe mtu akawa si mwaminifu, lakini paroko si rahisi mtu kujua, kwa sababu mtu anajificha katika uzuri nasema. Kwa hivyo kila Jumapili akipeleka hela kwa paroko, yeye yachukua 100,000. Yonyafura 100,000 apeleka zingine. Paroko sababu ya muamini, paroko hesabu, paroko achukua yuaeka. Kila Jumapili apiga 100,000, 100,000, 100,000. Mbona paroko tu msifu Yesu Kristo. Paroko muamini maskini. Kwa sababu sisi si rahisi kuhukumu watu. Sasa siku moja katika ile ashapiga hiyo 100,000, kwa sababu kwa iba kila Jumapili yaiba. Na kisha iba tu ana bodaboda wake ambao akishampigia simu bodaboda yamchukua pale pale mlango wa paroko pale, atoka na bodaboda wa huyo. Bodaboda kwa 10,000 abaki 90,000 kila Jumapili, kila Jumapili, kila Jumapili. Sasa siku moja bahati mbaya katika ile wanatoka na bodaboda wake, wafika mlangoni pale wapiga kona, wakapata dafrau. Dafrau ni la Kiswahili ambalo linamaanisha kwamba waligongwa na gari wakarushwa juu, akianguka chini amekufa. Sasa mtu kama ambaye kufa katika dhambi ataenda wapi? Na ni dhambi ambayo kwa imemea sugu kila Jumapili, kila Jumapili aiba. Mtu asitaenda motoni. Najua kuna hukumu mbili. Hukumu ya kwanza ile ukifa, hukumu ya pili tuhukumiwa sote pamoja. Kwa vile mtu alivyoamka hivi akajipata tayari yuko motoni. Sababu pale hakuna hivi wala hivi. Kila siku na aungame. Akajipata yuko motoni kweli. Sisi binadamu tuna uwezo wa kuzoea. Unajua tunaweza, si kweli kwamba kwa mfano makao makuu yalipobadilishwa kwa Dodoma ni Morogoro Dodoma, watu wengi walikuwa wanashindwa, kila Jumapili wako hapo, kila Jumapili wako hapo. Sasa hivi washazoea, hawaji tena, wako Dodoma. Kwanza wanashangaa Dar es Salaam kuna fujo na magari. Wameshangaa paliishi Dar es Salaam kwa sababu mtu ana uwezo wa kuzoea mahali. Sasa yule mtu unajua shaka motoni muda mrefu pia akazoea. Najua motoni kumejaa watu wengi. Kwa hivyo ukishazoea miaka miwili mitatu, akasa yatia round motoni, atembea yuko motoni kule. Angalia watu, sikia. Akisikia mtu yualele, wa, ajua kama mtu ameingia jana. Kwa hivyo moto kwake ni mkali, lakini atazoea. Kama anazoea. Kwa hivyo akawa yuko motoni, yatembea motoni ala round, yuko motoni ala round vizuri. Sasa alipokuwa motoni watu wengi kumejaa, sababu njia ya kwenda motoni ni pana, ya kwenda miguu ni nyembamba. Kwa mbali kule akaona mtu kama paroko wake, lakini si paroko ama si paroko. Akaangalia, ni paroko kweli. Sasa kumbe yule mtu alipokuwa yuaiba 100,000 akimpelekea paroko, paroko naye kabla hajapeleka kwa askofu, paroko pia naye achukua 200,000. Naona kumbe wote mchezo ni ule ule. Sasa akamwona paroko kweli, paroko yule kule kumejaa, jua yuko mbali. Sasa akawa amuita paroko, ambaye paroko, babake ashangaa ni paroko si paroko. Watu wengi kwa kumfika paroko ni mbali kidogo. Kwa hivyo akawa yamuita paroko, ambaye paroko, paroko. Paroko alipomwona akamwambia, nyamaza, nyamaza. Sasa ambia sana nyamaze nini? Ambia nyamaza, nyamaza. Kwa nini? Asema askofu pia yuko nyuma. Kwa paroko pia kwa askofu, askofu pia wachukua zake. Na sababu kumaanisha ni kwamba shetani ana nguvu. Shetani hajalishi wewe ni paroko, ni askofu, ni mtumishi, ni mtu wa kawaida. Ukimruhusu atakuangamiza. Kwa hivyo njia ya kumepuka shetani ni kufanya gani? Kufanya nini? Ni kupenda amri za Mungu. Kwa sababu ukizipenda amri za Mungu utaishi kwa furaha. Sote, si kwamba sisi tutaishi kwa furaha kuliko nyinyi. Sote tutaishi kwa furaha kwa sababu amri za Mungu ni upendo. Na sisi ndani yetu tuna upendo wa Mungu ambao ametufanya sisi kuwa watoto wake. Na huu upendo kwa sababu ya Roho Mtakatifu tupate kuwapelekea wengine pia upendo. Tumsifu Yesu Kristo.
Imani na tutii imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumbaji wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki.